Finally, ikiwa ni siku tatu zimekatika tangu tumeanza mwaka mpya wa 2025, and of course 2024 ulikuwa ni mwaka ambao una ups and downs nyingi sana. Thanks to God, tumefika mwaka ambao wengi wetu hatukutarajia, pengine labda tungeweza kufikia mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa A Digital, tupeane infos ambazo zimehappen kwa siku tatu hizi ndani ya mwaka mpya 2025. Unaweza ukawa unajiuliza ni vitu gani ambavyo vimepata nafasi ya kumake headlines kutokea Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. As we know kwamba moja kati ya mabilionea wakubwa sana duniani, namzungumzia mshikaji wa karibu na bwana Donald Trump, si mwingine ni Elon Musk, ambaye aliamua kutuletea aina mpya ya magari yanayotumia umeme yanayofahamika kama Cybertruck. Sasa kufuatia tukio ambalo limetokea siku ya mwaka mpya na kuzua gumzo kubwa la mwanaume aliyetambulika kwa jina la Matthew Livelsberger mwenye umri wa miaka 37 kutokea Colorado nchini Marekani kulipua gari aina ya Tesla Cybertruck nje ya hoteli ambayo bwana Donald Trump alikuwa akiishi. So unaambiwa imebainika kwamba mwanaume huyo alituma message kwa ex wake Alicia Aret muda mfupi kabla ya kufanya tukio hilo. Guess what? Uchunguzi uliofanywa na FBI ndio uliobaini kuwepo kwa mawasiliano kati ya mwanaume huyo ambaye imebainika kuwa alikuwa ni mwanajeshi wa Marekani, ambapo aliwasiliana na mwanamke huyo muda mfupi tu kabla ya kutekeleza tukio hilo la kulipua gari hiyo aina ya Cybertruck ambayo imetengenezwa ama inamilikiwa na bwana Elon Musk. Sasa aliendelea kujigamba kwa mpenzi wake huyo wa zamani kwamba Cybertruck aliyokodi ilikuwa na kasi isiyo ya kawaida ikimfanya ajisikie kama Batman, huku message nyingine zikisomeka, nitanukuu, "Nilikodisha Tesla Cybertruck, ni poa sana, najihisi kama Batman au Halo," alisema akimaanisha video game maarufu. So muda mfupi baadaye Livelsberger alijipiga risasi akiwa ndani ya Tesla Cybertruck. Gari hilo likawaka moto karibu na hoteli ya rais mteule wa Marekani Donald Trump iliyopo Las Vegas nchini Marekani. Na inazidi kuelezwa kwamba ukiachana na kumtumia message Alicia, mwanaume huyo pia alituma message kwa wapenzi wake wa zamani wengine, huku taarifa za ndani zikieleza kuwa mwanaume huyo alijipiga risasi zikiwa ni siku 6 baada ya mke wake aliyefahamika kwa jina la Jennifer Davis kumwacha akimtuhumu kwamba alikuwa akimchiti na mwanamke mwingine. Aret amefichua mawasiliano hayo kwa kuonyesha picha za screen za mawasiliano yao, ambapo kwa mujibu wa Aret, Livelsberger alikuwa kama mtoto aliyepata toi mpya baada ya kukodi Cybertruck iliyotumika katika mlipuko huo. Wakati wa mawasiliano yao, unaambiwa Aret alimuuliza Livelsberger kuhusu kasi ya gari hilo, naye alijibu kuwa ilikuwa ya ajabu sana. Na katika mazungumzo hayo Livelsberger pia alijigamba kuwa anatengeneza drones katika kazi yake mpya. Kwa kumalizia tu, Livelsberger na Aret walikuwa na uhusiano kati ya mwaka 2015 na mwaka 2021. All in all, hakuna mtu ambaye alidhurika tofauti na mshukiwa ambaye alipata nafasi ya kulilipua gari hiyo aina ya Cybertruck. Mimi naitwa Fam, hii ni A Digital. Kitu cha kufanya ni easy kabisa, subscribe lakini bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates and infos ambazo tunakuletea. Ciao.